Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa thumma salatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi shurafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii yeye na kutekeleza sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumcha Allah tabaraka wa taala ni kuyafanya yale yote ambayo Allah ameamrisha kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyaacha yale yote ambayo Allah ametukataza. Lau linsan, lau mwanadamu lam yalbath thiyaba min atuqa, hajavaa mavazi ya uchamungu, taqallaba uriyanan walau kana kasia, mwanadamu huyu atakuwa anatembea uchi hata kama kavaa. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbi, na ubora wa mja upo katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Wala khaira liman kana lillahi asiya, wala hakuna mbora katika masala ya kumwasi Allah. Tumuombe Allah tujalie sote tuweze kumcha yeye. Ndugu zangu Waislamu, maudhui fa khutubatna al-yawm, maudhui ya khutba yetu ya leo au mazungumzo yetu ya leo, tutazungumziana kuhusiana na saumu. Tutazungumziana habari za saumu kwa kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah tabaraka wa taala anawaita waumini kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo na maksadi muwe wacha Mungu. Ndugu zangu, kila ibada huwa ina lengo lake. Kama unavyoona swala, lengo lake kukutoa katika mabaya, kukupeleka katika mema. Swadaka kuzima hasira za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Basi funga lengo lake ufikie ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa umeshatufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambayo ndani yake kuna kheri nyingi, mwezi ambao ndani yake kuna rehma, maghfira, kuachwa huru na moto na mambo mbalimbali ya khairati. Basi Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi tufunge, na kufunga huku kwetu sisi sio hiari, ni faradhi, ni lazima kwetu. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema funga yenyewe na ni mwezi wenyewe, mwezi wa Ramadhani tu mmoja. Kwa aliposema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani mwa Qur'an. Huda linnas, ni uongozi kwa watu, wa bayinati, na upambanuzi, baina alhuda walfurqan. Kisha akaendelea kusema Allah tabaraka wa taala, waman kana maridan, yoyote mwenye kuwa mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, faiddatun min ayami ukhra, basi aje akamilishe zile siku alizofungua. Hapo kuna kitu kimeondoshwa. Anaposema waman kana maridan au ala safari fa akalat, ama yule alikuwa yuko safarini au mgonjwa akala, aidha kwa ugonjwa wake huo au kwa safari hiyo, basi faiddatun min ayamin ukhra, huyo aje azilipe zile siku zote ambazo yeye alikuwa amekula. Lakini ambaye yuko safarini au mgonjwa lakini akaweza kufunga, basi mtu huyo kufunga kwake itakuwa ni bora. Ndugu zangu, dharura katika mwezi mtukufu wa Ramadhani za kuacha kufunga zipo, lakini dharura zenyewe ni hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja. Kama ni mgonjwa, basi ugonjwa wenyewe ukufanya kwamba wewe hutoweza tena kufunga, na ikiwezekana daktari athibitishe kwamba kwa ugonjwa huu wewe ukifunga utapata matatizo, basi kwako imekuwa ni dharura na umeruhusiwa kula mwezi wa mchana. Lakini kama safari pia kuna masafa maalumu, sio safari yoyote safari yenye masafa maalumu ambayo ina uzito wake, pia umeruhusiwa kula, lakini kula kwenyewe siku hizo utakuja kuzilipa baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ndizo dharura za kisheria ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ikitokea watu wanakula bila ya dharura hizi kwa kuamua wenyewe tu, mwaka huu mimi sifungi kwa sababu sina futari au sina daku au sina mtu wa kunipikia daku, sijaoa, hizo sio dharura za kisheria ndugu zangu Waislamu. Wapo wanaokula kwa sababu hawajaoa, wapo wanaokula kwa sababu hana futari, wapo wanaokula kwa sababu hana daku. Hizo zote ndugu zangu Waislamu sio dharura za kisheria, na mtu akifanya hivi Basi ajue siku ya Kiyama atahesabika kuwa amekula kwa makusudi na wala hakula kwa sheria au kwa dharura ya kisheria. Na mtu huyo anayekula kwa makusudi, baadaye hata akitamani kulipa zile siku ambazo yeye amekula, hata akitamani kulipa, basi mtu huyo haitofanana ile funga yake na funga ya Ramadhani.